Amen.
Uwe mbali na aibu, uwe mbali na dhambi.
Amen. Amen.
Kaa kwa wingi. So watu hawataki neno kwa wingi ndani yao. Unakuta vitu walivyoviweka kwa wingi ni shughuli na kazi na biashara. Kwa mapenzi yake makuu, tulipokuwa uovu, tulipokuwa tumekufa, Mungu mwenyewe akamleta Yesu, alafu akachukua makosa yetu, akachukua kufa kwetu, akachukua kufa kwetu, akachukua makosa yetu. Sema Yesu amechukua makosa yetu.
Yesu amechukua makosa yetu. Alituuisha pamoja na Kristo.
Kuna mtu mmoja, kuna mama mmoja akasema, mchungaji, nataka nikuulize, hivi kuna mtu ambaye ukweli katika dunia hii anaweza kumuona Yesu kweli kweli? Manake anaona Wakristo wanafanyaga dhambi, matendo yao sio mazuri. Ala, nilichosema nikasema kuna mtu mmoja akatokea mbele yetu tulipokuwa wenye dhambi, akachukua dhambi zetu, akatupa haki yake. Kwa sisi tutamwona Mungu kupitia Yesu. Tutamwoneje Mungu wakati tembea tembea yangu mimi Abisoni nasema sina dhambi, nimesamehewa, nimepona magonjwa, la imeondoka kwangu. Hatuendi mbinguni kwa sababu nimeacha kile na kile na kile. Never. Tutamwona Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo, ambaye Biblia inasema akabeba dhambi zetu, akatupa haki yake. Kwa mimi ninaitwa mtakatifu kwa sababu nimemwamini Kristo na nimemkubali, na ndani yangu haimo dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alichukua dhambi zangu. Yaani mpaka sasa hivi mimi nasema nina uzima wa Mungu ndani yangu.
Amen.
Na uzima wa milele ninao. Kanisa mimi.